Yes, bana, karibu sana kwenye Drop Bars ya VOT Media siku ya leo tarehe 31 Oktoba. E bana, tunaofunga mwezi Oktoba kama hivi, tuna celebrate pia hip hop kama tunavyojua kwamba ni miaka 50 ya hip hop 2023, au sio? Tupo tumeweka nukta pande fulani hivi za Igogo Rock City Mwanza, kipande fulani hivi cha hapa hapa Rock City, au sio?
Yeah.
Tupo na mwanetu ambaye anaitwa Mwigamba himself.
Yeah.
Mwana pia anafanya hip hop, si ndio? Bana, amepewa nafasi, amepewa kibali cha kuja kurepresent hapa hip hop kwenye Drop Bars ya VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wanatuwezesha kukifanya hichi ambacho tunakifanya. Wapo pia ni uuzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Mimi ni Mausha Prasa, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff, mwanetu fulani hivi Cliff Mashoti. Anahakikisha kwamba unyama kama huu unaweza kufikia machoni mwako kama hivi. Karibu sana Mwigamba himself.
Tunasema wabeja kulumba.
Au sio?
Yeah, man.
Hiyo ndo maana yake nini mzee?
Asante sana.
Asante sana, Kisukuma hicho.
Yeah. Hiyo Kisukuma kabisa.
Wewe ni Msukuma?
Ah, mi sio Msukuma.
Yeah.
Mi ni mtu fulani wa kanda za Musoma.
Okay.
Yeah, man. Mi ni Mjita.
Ikawaje sasa tukafika hapa Igogo yani?
Hapa alifika mzee, yani mzee katoka kwao kule akaja kutengeneza kaya yake huku.
Okay.
Kwa hiyo mi nimezaliwa Mwanza, Igogo ndo nilipozaliwa. Lakini tukirudi kikabila vile kufata makabila, mi Mjita kwa sababu mzee wangu Mjita.
Au sio?
Yeah, ila kutokana na kukaa Mwanza sana siwezi kukataa Kisukuma kwa sababu kimenilea.
Na au sio?
Yeah, man.
Sasa kwa Kijita tunasemaje asante sana?
Ah, kwa Kijita sasa hapo hapo ndo aga nagombana na watu wengi.
Eh.
Ndio maana kuna muda inabidi niambie tu mimi Msukuma kwa sababu ya hilo swali.
Kipengele.
Eh, bana mimi Kijita sijui hata kimoja.
Au sio?
Yeah.
Wakati naandaa hii session nilikuwa najua kabisa kwamba unakuja Mwigamba himself, si ndio?
Yes.
Sasa Mwigamba ukimcheki design fulani hivi kama ni model, unajua ni artist, lakini ni model the way ulivyojitengeneza.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie hapo. Una deal na nini sana sana?
Kitu ambacho natakiwa kijulikane, Mwigamba ni msanii. Yaani mimi nimebezi kwenye usanii. Sijabezi kwenye kitu kimoja basi mimi ni mwanamuziki.
Oh yeah.
Hapana, mimi ni msanii. Nadili na sanaa sana. Yaani asilimia kubwa kazi zangu nazofanya mimi ni sanaa.
Oh yeah.
Umeona? Nafanya muziki wa hip hop, nafanya dansi, nachora, naweza kafanya DJ, umeona?
Oh yeah.
Na vitu vingine kama art hivyo, umodo kama unavyosema umodo, nafanya sana kwenye ngoma za wasanii wenzangu.
Yeah.
Nafanya sana kucheza kama modo.
Sasa tuna manage vipi vitu vyote hivyo ikiwa ni Mwigamba tu peke yake, au kuna kitu ambacho ndo tumebobea sana kuliko kingine, au imekaa vipi pia?
Hapa vyote mimi navipa muda kwa sababu nikisema ni dili na kimoja afu vingine nitavipa nafasi baadaye, muda utusubiri.
Oh yeah.
Ya, kuna ambacho nimebobea sana, kuna ambacho nimebobea wastani, kuna kingine.